KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mitindo kutoka nchini Kenya, hapa namzungumzia Vera Sidika ambaye kwa sasa yupo nchini California, Marekani, kupitia interview na content creator Jack Charles, ambapo ameweka wazi kuwa yupo single, lakini pia hata hivyo amesema kwamba hali yake ya mahusiano yake ni kwamba inategemea na namna ambavyo mtu anayemuuliza swali hilo. Lakini pia ndugu yetu Vera Sidika alisema kwamba kuhusu aina ya mwanaume anaovutiwa nao zaidi ni kwamba amesema kuwa anapenda wanaume wapole wanaopendelea vitendo zaidi kuliko wanaume ambao wana maneno mengi. Kwa hivyo wale wanangu ambao nyinyi kwenye mahusiano yenu mnakuwa ni watu wa kalenda kalenda, watu wa maneno mengi kuliko vitendo, yo man, kwa dada yetu Vera Sidika mtakuwa mmemkosa kinoma noma. Lakini pia katika kuongezea, alisema kwamba Vera Sidika alisema kwamba yeye anapenda wanaume wa Tanzania, akidai kwamba ni wazuri, kwani alishawahi kuwa kwenye mahusiano na moja kati ya watu ambao wanatokea Tanzania, umeelewa. Lakini pia akaulizwa hapa bwana, ni nani huyo, akasema kwamba hawezi kumtaja. Sasa tumekuwa watu wakijiuliza kwamba je, alishawahi kumdate mtu wa Tanzania? Je, alikuwa ni mtu maarufu labda, ama alikuwa ni msanii, ama alikuwa ni kigogo tu maarufu, ama ni kigogo tu ambaye ana hela zake mjini hapa? Alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Vera Sidika, kwa sababu ya mahusiano yake Vera Sidika na huyu mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano wa Tanzania, na kutokana na umaarufu wa Vera Sidika, hafahamiki Tanzania, sijui umenielewa. Yo man, hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea.
Oh, very.
Hey, Vera.
Yeah, hi.
How you doing?
I'm fine. You?
Good to see you.
Nice to see you too.
My name is Jack. I'm from Tanzania.
Oh, Tanzania?
Yep.
Unaongea Kiswahili a little bit.
Naongea Kiswahili, mambo vipi? How you doing?
Hi, how are you? My friend.
I'm good.
Stars. Stars?
Stars, my name is Jack.
Here.
How do you like Rodeo Drive so far?
I like it. It's nice. We're actually going for lunch.
Yeah.
And some shopping.
And I know Valentine's is coming soon.
Oh yes, Valentine's is coming, yes. Oh my God.
So are you single or you already taken?
I am.
You're still single?
Depends on who's asking.
All right, so if someone wanted to take you out on Valentine's, what kind of guy attracts you?
What kind of guy attracts me? Well, I would say money, because to be honest, I've done love before. It wasn't a good experience. I love love. It's just that I've had so many times.
You love love. Yeah.
And
It's like a sweet soul. She's kind.
When you stopped me, I thought you were trying to hit on me. I was like, oh, maybe I have a Valentine's.
I mean, who knows? I'll try to wait for my payday.
Tanzanian guys are actually nice. I dated a guy from Tanzania before.
Yeah. All right, it was so nice meeting you, Vera.
Nice to meet you too, baby. All right. Okay. So
I hope you get what you're looking for and I hope your Valentine's becomes bright.
Too.
All right. Hey, nice meeting you all.
Bye.
Have a nice one.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.